Novemba 23 mwaka 2024, jina la Zubeda Hassan Sakuru lilitikisa masikio ya wanasimba baada ya jina hilo kutangazwa kuwa kaimu mtendaji mkuu wa klabu ya Simba ama CEO wa klabu ya Simba. Na baada ya hapo shauku ya wanasimba ikawa ni kubwa kutaka kufahamu kwa undani zaidi ama kumfahamu kiundani zaidi Zubeda Hassan Sakuru, ukipenda muite Aunty Zu, ni nani hasa? Na leo hii kwenye Simba TV tunakwenda kukuletea mahojiano ili mwanasimba uweze kumfahamu mtendaji mkuu wa Simba na kufahamu kinaga ubaga historia yake, maisha yake, mipango yake na kila kitu kumhusu yeye na Simba Sports Club. Mimi naitwa Ahmed Ali, ungana nami mpaka tamati ya mahojiano haya. Zubeda, mambo vipi?
Poa kabisa.
Au nikuite boss, mambo vipi?
Salama kabisa Ahmed.
Karibu sana bana, hii ni Simba TV. Tunataka kufahamu vitu vingi sana kuhusiana na wewe ili mwana Simba anapokaa na kumzungumzia mtendaji mkuu wake awe anafahamu anamzungumzia mtu gani. Kwa ufupi, kwanza tuanze na wewe. Tunaposema Zubeda Hassan Sakuru tunamzungumzia nani?
Asante sana Ahmed. Kwanza kabisa ni washukuru wanasimba wote kwa kunipokea.
Yep.
Lakini kwa kifupi unapozungumzia Zubeda Hassan Sakuru, unazungumzia binti mpenda Simba la kwanza, lakini vile vile nimebebwa na historia kubwa ya Msimbazi. Lakini mimi ni binti ambaye nimesoma katika shule ya msingi Mzimoni jijini Dar es Salaam.
Yeah.
Lakini vile vile nimepata elimu yangu ya sekondari katika shule ya Kisutu ya wasichana Kisutu hapa Dar es Salaam. Lakini vile vile nimepata elimu yangu ya sekondari kwa ngazi ya juu katika shule ya wasichana Iringa, na baada ya hapo nikaanza mafunzo yangu ya chuo kikuu.
Okay, umemaliza?
Namaliza.
Oh, vizuri sana. Kuna uhusiano gani wa Zubeda na Simba Sports?
Uhusiano uko mkubwa sana kwa ambao wananifahamu wachache ama wengi kwenye mpira wa miguu Tanzania, wanahusisha mapenzi yangu na klabu yangu toka kwa wazazi wangu. Na nikimaanisha kwamba toka kwa babu yangu mzaa mama Mzee Harold Mgone ambaye yeye alichezea kikosi cha Sunderland cha mwaka 1944, na wakati huo walikuwa wanamuita mzee wa misalaba.
Okay.
Sasa mimi katika kufuatilia historia yake na kujua kwa nini walikuwa wanamuita mzee wa misalaba, niliambiwa kwamba alikuwa na staili yake ya ufungaji. Akifunga alikuwa analala uwanjani kama msalaba. Kwa hiyo hiyo ni historia yangu ya kwanza katika klabu yangu.
Okay.
Na katika historia hiyo mwaka 1944 alichezea kikosi ambacho kilishinda ligi bila kupoteza mchezo wowote.
Oh.
Yeah, ndio.
Hongera.
Lakini vile vile baba yangu marehemu Hassan Adam Sakuru alichezea kikosi cha Simba kuanzia mwaka 1972, na alikuwa kwenye, ukiangalia kwenye vitabu ama machapisho ya klabu na maktaba ya klabu ambayo tunayo, yeye alikuwa anaandikwa kama Adam Sekulu, lakini yeye ni Hassan Adam Sakuru.
Okay. Adam Sakuru.
Yes, yeah.
Okay. Kwa hiyo ni mtoto wa Msimbazi mazima yani.
Ni kweli kabisa, hujakosea.
Pasina kuchapia chapia.
Kabisa kabisa.
Una damu ya mnyamani.
Kabisa.
Unajisikiaje kufanya kazi kwenye taasisi ambayo baba yako amehudumu pia?
Kwangu mimi naona ni faraja kubwa, lakini vile vile ni matamanio ya mtoto yoyote.
Yeah.
Na ningekuwa mtoto wa kiume ningesema alianza babu akaja mpaka wajukuu.
Mpaka mjukuu.
Kwa hiyo kwangu mimi kama ningepata nafasi kipindi hicho ningeweza kuchezea Simba Queens, lakini kuweza kuwa mtendaji katika klabu ambayo ina historia kubwa kwangu naona kama ni heshima kubwa sana.
Siku napokea simu uwe mtendaji mkuu wa Simba, ni kwa namna gani ulimkumbuka baba yako Mzee Hassan Sakuru?
Ni swali la kihisia kwa sababu kati ya jumbe za kwanza ambazo pia nilizipokea zilikuwa zinasema kama baba yangu angekuwepo na babu yangu, Wangepata faraja kubwa sana.
Yeah.
Kwa hiyo kwangu mimi ilinikumbusha vitu vingi sana, na hata katika mchezo wangu wa kwanza niliokuwepo Uwanja wa Taifa tukicheza dhidi ya Bravos, niliweza kuwaona wazee wengi ambao walicheza na baba yangu, lakini vile vile walimfahamu baba yangu. Kwa hiyo kupokea ile simu kwangu mimi ilikuwa ni heshima na ilinipa faraja kubwa kwamba sio kwa sababu nimetoka katika familia ya michezo, lakini ilinipa faraja ya kufanya kazi kwenye klabu ambayo kwangu mimi ina maana zaidi katika historia ya wazee wangu.
Wanasimba wamekupokea?
Wamenipokea kwa mikono miwili. Na kati ya vitu vinavyonipa faraja ni kwa sababu kabla ya kuwa kiongozi ama mtendaji mkuu wa klabu, nimekuwa ni mwana Simba. Kwa hiyo ninapoingia ndani kama mtendaji mkuu, ninaamini kwamba matarajio ya wanasimba yapo sio tu kwa sababu nimekuja katika kutekeleza dira ya klabu, lakini vile vile ni kwa sababu naifahamu klabu yangu kama mshabiki, na hilo ndilo linalonipa njia ya kuweza kufanya kazi kwa moyo na kuleta tija katika klabu yetu.
Tukiacha upande huu wa hisia ambao umeuzungumzia hapo, baada ya kupokea simu ya kuja kutakiwa Simba, kikawaida baada ya kupokea simu, kwanza ilikuwa simu ya nani? Tungependa kufahamu. Ilikuwa simu ya nani? Na baada ya kukwambia bwana Zubeda, tunakutaka uje kuwa mtendaji mkuu wa Simba Sports Club, hiyo siku ilikuwaje kwako baada ya hapo?
Simu ya kwanza niliyoipokea ilikuwa ni kutoka kwa mwenyekiti wa bodi na rais wa klabu yetu, ndugu Mohamed Dewji.
Namba yake ulikuwa nayo?
Sikuwa nayo. Kwa mimi nilikuwa naendelea na shughuli zangu za kawaida. Actually nilikuwa napika. Ilikuwa weekend nakumbuka.
Na nasikia unapenda kupika pika.
Vizuri sana, tutazungumza hapo mbele.
Vizuri.
Lakini nilipopokea hiyo simu na kusikia sauti kwanza, pia sikufahamu ni sauti ya nani. Lakini baada ya kutambulishana na baada ya ground break ya kwanza, ukanipa nguvu kwanza ya kuendelea na mazungumzo, kwa sababu nilisema ni kweli mimi nastahili kuwa mtendaji, lakini kwa sababu ya imani ambayo viongozi wa bodi pamoja na viongozi wa klabu walikuwa nayo kwangu katika kuhakikisha kwamba tunapata mtendaji bora ambaye anaweza kutekeleza dira na dhima nzima ya klabu yetu, basi kwangu ilikuwa ni sehemu ya kukubali na kuanza kufanya kazi immediately.
Okay.
Ndio.
Ulimuuliza nini Mo baada ya kukwambia tunakuhitaji?
Nakumbuka tu swali la kwanza nilimuuliza ni kwamba ni kwa nini kwa mara ya pili klabu inachagua mtendaji mwanamke? Na kitu pekee alichoniambia kwamba ukiangalia kihistoria katika klabu yetu, wanawake wameleta malengo mazuri yaliyofanyiwa kazi, lakini vile vile yalikuwa malengo yenye kutekeleza na kuwa na uchanya zaidi.
Okay.
Kwa hiyo kwangu mimi niliona sio kigezo cha wanamke ambacho kinanipa fursa hiyo, bali ni zile sifa ambazo tumekuwa nazo kuanzia mwanzilishi wangu Barbara Gonzalez na hata mimi, na sifa ambazo tunazo katika kusaidia klabu. Na mimi nikaona kwamba kwa swali hilo na majibu yake, basi ninaweza kuifanya kazi hii kwa ufasaha zaidi.
Kuna chochote unajifunza ama umejifunza kutoka kwa Barbara Gonzalez?
Definitely. Kwa sababu katika uongozi wake ndipo ambapo klabu iliweza kufikia mafanikio makubwa sana. Tuliweza kuona katika mwendelezo huo huo klabu yetu ikifanya mafanikio makubwa sana katika upande wa ligi kuu hapa nyumbani, lakini vile vile katika mashindano ya kimataifa. Kwa hiyo mara nyingi tunakuwa tunawasiliana tukijaribu kuangalia ni kwa namna gani uwezo wake na experience yake katika klabu inaweza pia kunisaidia mimi kuweza kuhakikisha tunayafikia hayo matarajio ya jumla, lakini rekodi yake ambayo pia aliweka kwanza kama kiongozi mwanamke ndani ya klabu kubwa Afrika.
Amekuwa akikupigia simu tangu umekuwa appointed?
Of course tunawasiliana, mawasiliano ya utangulizi.
Okay.
Hata akiwa kiongozi alinipa nafasi kadhaa katika kuandaa shughuli mbalimbali za klabu ikiwamo Simba Day.
Oh, yeah.
Kwa hiyo nimekuwa nikishirikiana naye kikamilifu kuanzia nikiwa nafanya kazi kama mbunge, lakini vile vile kama kiongozi ambaye nimekuwa nikishiriki pale ambapo klabu inakuwa inahitaji maboresho mbalimbali.
Kuna pressure yoyote kuwa mtendaji mkuu wa klabu ya Simba?
Of course pressure iko kubwa sana kwa sababu nimeingia kipindi ambacho tayari kama klabu tumepoteza uongozi wa ligi kuu hapa nyumbani na hatujakuwa na matokeo mazuri. Kwa hiyo kwangu mimi kuingia nimekuta tayari baadhi ya hatua zimefanyika ikiwemo kuimarisha kikosi cha klabu yetu sasa kwa upande wa senior team, lakini maboresho hayo hayo yameelekea katika kuhakikisha tuna kikosi kizuri cha benchi la ufundi, na katika matarajio hayo hayo ina maana pressure lazima itakuwa kubwa kuhakikisha tu sio kwamba tuna kikosi bora, benchi bora la ufundi, lakini kuhakikisha tunarejesha mataji yote Msimbazi, hasa katika msimu wa mwaka 2024 na 25 na kuendelea.
Hongera sana kwa siku hizi ambazo sofa umekaa madarakani takriban mwezi mmoja na siku sopungua 10.
Ndiyo.
Tumeona mabadiliko makubwa sana kwenye upande wa utawala, lakini safari bado ni ndefu.
Ndiyo.
Timu ya mpira wa miguu hata iwe na maendeleo kiasi gani, kama haipati mataji, haipati ubingwa, bado inakuwa haijafikia yale malengo ya kuanzishwa kwake ama malengo ya kuwepo kwake. Kuipokea taasisi ambayo kwa ukubwa wake na kwa kipindi cha miaka 3 tukielekea 4 haijakuwa na mafanikio ya kupata mataji ama ubingwa, kwako inakupa challenge kiasi gani kuonesha kwamba tunaweza kuirejesha Simba katika ule mhimili wake?
Changamoto za kiutendaji zipo katika taasisi zote duniani, na pale ambapo mara kwa mara kumekuwa na mabadiliko ya kiutendaji, asilimia kubwa unategemea kutakuwa na matokeo chanya. Lakini kwa upande wa mpira miguu, kama ulivyosema na kuelezea awali, bila mataji ama kushinda, basi hata uwe na aina gani ya utendaji bado unabaki kwenye mtanziko. Na kwa muktadha huo huo, nafikiri nina nafasi kubwa sana ya kuweza kufanya maboresho na mabadiliko ambayo yataleta matokeo chanya kwetu sisi kama club, na kama ambavyo umeona klabu yetu imekuwa ipo katika stability hasa kwenye ligi kuu, kwa sababu najua ndani ya miaka 3 mpaka tunapoelekea nusu ya kwanza ya msimu, mara nyingi nafasi yetu ilikuwa inachezwa, lakini sasa hivi tumepata sehemu nzuri ya kuanzia. Tunamaliza nusu ya kwanza, nusu ya msimu tukiwa tunaongoza sio tu katika senior team, lakini vile vile katika ligi ya wanawake. Na kwangu mimi ninaona ni fursa zaidi ya kuweza kuendana na hiyo kasi ili kufikia malengo ya jumla ya club, lakini lengo kuu ni kurudisha mataji yote ya Msimbazi.
Ni kwa namna gani kiti hiki cha CEO kimebadilisha maisha yako? Yaani kuna vitu zamani ulikuwa unafanya kama Zubeda, sasa hivi hauwezi kufanya Zubeda mtendaji mkuu wa Simba.
Hakujabadilika sana kwa sababu kwanza kati ya vitu ambavyo nimekuwa nikifanya miaka yote ni vile vile mimi ni mpenzi sana wa kusoma vitabu na mtunzi wa baadhi ya vitabu, lakini vile vile nimekuwa nafanya kazi za ushauri katika makampuni ya sasa kwenye masuala ya management. Na kazi niliyofanya awali Simba ilikuwa ni katika kubadilisha na kurekebisha sera zetu ambayo nilifanya chini ya Imani Kajula. Kwa hiyo wakati ninaondoka Simba kuendelea na masomo, kwa sababu sasa hivi ninaendelea na hatua za mwisho za shahada.
Unapenda sana kusoma?
Sana sana, ni sehemu ya maisha yangu.
Unataka uwe profesa?
Mimi ninaamini kusoma na elimu ni kisima cha maarifa. Na bahati nzuri sana katika kusoma unajifunza vitu vingi. Kuna mambo ambayo wenzetu wazungu wanasema learning never stops. Inakupa nafasi ya to learn, unlearn and relearning. Kuna mambo unaweza ukawa unayafahamu, lakini kwa kupitia kusoma na kuangalia unafahamu vitu zaidi na kuweza.
Unafahamu zaidi. Sasa utapata muda wa kusoma, maana Simba ni busy kuanzia Jumatatu mpaka Jumatatu.
Ndani ya muda mfupi nimegundua hilo ni taasisi kubwa sana.
Na ni taasisi ambayo ina mahitaji makubwa na ni taasisi ambayo imejidhatiti katika mifumo yake. Kwa hiyo kwenye kusoma hapo inabidi niendane pia na kasi ya kitaasisi. Kwa hiyo hata ratiba yangu imebadilika, lakini sio kwa kiwango kikubwa, kwa sababu nayoyafanya Simba yanaendana na yale ambayo nayafanya katika muda wangu wa ziada.
Okay. Sawa. Taasisi ina maono yake. Kila taasisi ina wanasemaga vision na mission yake, na kuna mipango yake na taratibu zake. Na kila anayeajiriwa anakuja kufanya kazi kwenye kusukuma hizo vision na mission kuhakikisha zinakamilika. Lakini as an individual na wewe unakuwa na mipango yako kwamba mimi nahitaji ku achieve 1, 2, 3. Zubeda Sakuru, unataka ku achieve nini kwenye kipindi chako cha kuwa mtendaji mkuu wa Simba ili uache alama ya kwamba Zubeda alifanya 1, 2, 3?
Vision yetu ya club kwanza, ama dira yetu ya club ni kuwa klabu bora na bingwa Afrika. Na kwa mission yetu ambayo imejenga katika kufanya kazi kwa kuzingatia misingi ya uadilifu, weledi, lakini vile vile katika misingi ambayo inaweza kujenga taasisi imara, ni lazima maono yangu kama kiongozi yaweze kuendana na hiyo dira. Na katika muda huu maono yangu yapo katika kukidhi haja kubwa ya mashabiki wetu, lakini vile vile mashabiki wa mpira wa miguu katika ukanda wa Afrika Mashariki, kwa kuhakikisha kwanza malengo ya muda mrefu ambayo tumejiwekea katika kuboresha miundombinu ya klabu yanafanikiwa. Kwa sasa hivi umeona mashabiki wetu wamekuwa na kiu ya kuwa na uwanja wetu ambao utakuwa na facilities mbalimbali, na hiyo ni moja ya sehemu ya kujenga stability kwa klabu yetu. Na tumeona ambavyo tumekuwa tukitumia viwanja vingi kwa ajili ya mechi zetu za nyumbani, lakini mimi kama kiongozi kazi yangu ya kwanza ni kuhakikisha kwamba tunakuwa na uwanja wetu ambao tutaweza kufanya mashindano yetu, kubeba taswira ya uwenyeji wa mashindano ya ligi kuu, lakini vile vile itarahisisha facilitations za klabu ikiwemo kuwa na facilities nyingine zinazo complement shughuli nzima za klabu yetu.
Mpaka sasa bado haujaonja joto ya jiwe ya kuwa Simba Sports, si ndio?
Joto ya jiwe nimeonja.
Tangu umeingia, I mean, timu haijawahi kupoteza mchezo wowote wala kupata sare
Nilipoteza mchezo mmoja Constantine.
na Constantine wa kombe la shirikisho. Inaweza ikawa haina uchungu sana kwa sababu ilikuwa ni away na bado timu ilikuwa ina nafasi.
Ndio. Ndio.
Kupoteza katika ligi ya nyumbani ili ukaipata ile hisia ya kupoteza, bado mpaka sasa hujapata.
Bado mpaka sasa sijaipata. Na bahati nzuri sana mimi naelewa kupoteza kwa sababu nimekuwa mshabiki kabla ya kuwa kiongozi.
Kuna hisia tofauti za kupoteza ukiwa shabiki na kupoteza ukiwa mtendaji mkuu.
Ndio. Na kwa muktadha huo nasema nikiwa kama shabiki naelewa maumivu. Kwa na mimi katika muktadha huo kama kiongozi nafahamu kwamba kwanza kupoteza kama kiongozi inakuwa inaweza kukutoa kwenye dira ama njia ya ile, kwa sababu matarajio ya mashabiki ni makubwa.
Yeah.
Lakini kwangu mimi nimetaka kuelewa mashabiki kwanza, kwa sababu wao wana haki mbili za muhimu: kushangilia na kuzomea pale ambapo timu inafanya vibaya. Lakini kimkakati katika kutambua hizo haki zao, mimi kama kiongozi natakiwa kuwa na mikakati zaidi. Sio kwa sababu ofisi yangu ina uwezo wa kubadilisha matokeo, lakini inayo uwezo wa kuweka mikakati thabiti ambayo itaweza kuliwezesha benchi letu la ufundi, wachezaji kufanya kazi kwa bidii. Na hiyo ni katika kuzingatia kuwa na mazingira wezeshi kwao, ambao kwa moja kwa moja wanahusika katika kupata matokeo chanya. Kwa hiyo kwangu mimi bado naomba hiyo good luck iendelee kwangu mimi, ili mashabiki wetu wawe pia na furaha katika msimu huu wa 24-25.
Iendelee. Amina, amina. Ni kwa namna gani uko tayari siku unatoka mfano uwanja wa KMC unakwenda kupanda gari lako, ama unatoka Benjamin Mkapa unakwenda kupanda gari lako, alafu unakutana na watu wanakuzomea?
Bahati nzuri mpira wa miguu ni mchezo wa hisia. Usipokubali kwamba ni mchezo wa hisia, Na ni haki kwa mashabiki kuwa na hisia, basi sio kiongozi. Na watu wengi wanasema, na Waswahili tunasema uongozi ni jalala.
Yeah.
Kwa hiyo kiutayari naweza nikasema niko tayari, lakini siwezi kujua kama hiyo siku itakuwa ngumu sana kwangu, kwa sababu naelewa pressure ya
Moyo uko tayari kupokea?
moyo uradhi kwa sababu unapokubali majukumu mazito kwa taasisi ambayo kwanza imeweka rekodi kuwa taasisi ya kwanza yenye mtandao wa mashabiki, sio tu kwa Tanzania bali kwa Afrika. Hiyo tayari inakupa nafasi ya kujua ni dhamana gani ambayo unayo kama kiongozi. Kwa hiyo kwangu mimi nafikiri ni dhamana kubwa sana ambayo huwezi ukaichukulia kimzamzaa, bali ukaichukulia kama nafasi ya kufanya mema.
Umeamka asubuhi unachukua simu yako kuta interview, sio hatufai, Zubeda amefeli, yani amefeli, hatufai, yani hatusaidii, yani ukigeuka huku, yani Zubeda, yani ay, ay, ay. Uko tayari
Kwa nini nisiwe tayari?
kuibeba hiyo pressure hiyo?
Ukipenda mboga unapenda na ua lake.
Mimi kuna siku niamka na kutana na taarifa anasema Ahmed Ally asije Mbagala atampiga mawe.
Najua hiyo ipo kwa sababu wakati nikiwa shabiki, kuna siku nilikuwa natizama mashabiki wetu wa Simba wakiwa wanaangalia viongozi wetu kutokea eneo la watu mashuhuri, na wanasema kwamba leo hatoki uwanjani salama. Na mimi huwa napenda sana nikiwa kwenye mechi zetu nakaa kwenye viti vya machungwa vya orange. Kwa na mimi nikajikuta nimezungukwa na watu ambao wanawaambia viongozi kule juu kwamba leo hamtoki. Kwa hiyo kwangu mimi siwezi kusema nitaiepuka vipi, lakini naamini kwamba niko tayari.
Utaibeba.
Nitaibeba.
Unahisi inaweza ikakunyong'onyesha?
Kuninyong'onyeza kwa namna gani?
Yaani ikawa inakuumiza. Unajua watu tunatofautiana. Kuna mwingine hata useme vipi, yani yeye kama hasikii kitu. Kuna mwingine akipigwa pressure kidogo, akitukanwa kidogo, inamvunja nguvu, anaona siko sehemu salama, kumbe naweza nikatukana na mtu wa kaliba kama hii.
Kama nilivyosema awali, siku ambayo nimeteuliwa pia ilikuwa na comments chanya na zisizo chanya. Lakini ukishakuwa kwenye nafasi ya kiutendaji ni lazima uvae ngozi ya mamba.
Yeah.
Kwa maana kwamba kila silaha inayokuja mbele yako, kama ambavyo unazipokea pongezi, ndivyo ambavyo unapokea pia hizo criticism, na lazima ziwepo na kukabiliana nazo zote zinategemea na aina ya kiongozi.
Na lawama. Yeah, sure.
Lakini kwangu mimi ni mtendaji zaidi, sio msemaji. Msemaji ni wewe, semaji la taifa.
Yeah.